Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Natumainia kwamba uko salama katika siku ya leo. Namshukuru Kristo kwa sababu ametuwezesha kuona kipindi kama na hiki na saa kama na hizi. Namshukuru Mungu sana kwa wewe mnayefuatilia neno lake nyakati zote, na kwa ajili ya siku ya leo nimekuja na neno fupi tu ambalo linaloweza kukujenga na kukuweka salama katika safari hii ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nitakwenda kumshukuru Mungu na kumwita kwa sababu neno haliji kwa uwezo wa mwanadamu bali linakuja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakushukuru e Bwana wa mbingu na nchi. Asante Yesu Kristo kwa ajili ya siku ya leo. Bwana, uniwezeshe kwa neno hili nalokwenda kuliongea, awe wewe utakayeongea na watu wako, asiwe mimi, bali Roho wako aliye ndani yangu aseme na watu wako. Hata mimi ambaye utakaye sema neno hili Bwana, nipate kulielewa na neno hili linijenge pia, na watakaosikia lipate kuwajenga. Yafungue masikio yetu ya ndani, pate kulisikia neno lako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Maisha matakatifu ya mtu aliyempokea Kristo lazima idhihirike kwa watu wote. Kwa nini? Kwa sababu tunapokuwa tuna uchaji wa Mungu na kusema ya kwamba tumempokea Yesu Kristo kuwa ndiye Bwana na Mwokozi wetu, lakini sasa maisha yetu yatakapobadilika au yatakapokwenda kinyume, au tutakaposema kwamba sisi tuna uchaji wa Mungu na matendo yetu hayadhihiriki mbele za watu, kwa sababu watu, Biblia inasema kwamba matendo yetu na yadhihirike, matendo yetu na yawe dhahiri mbele za watu wote, wapate kumtukuza Baba yetu aliye mbinguni. Sasa watu watamtukuzaje Baba yetu aliye mbinguni? Sisi ambao tunasema kwamba tuna wokovu, tumepata wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu watamtukuza Baba yetu aliye mbinguni kufatana na matendo yetu, sio matendo machafu, bali matendo mema yanayompendeza Yesu Kristo. Yaani matendo ya usafi, sio matendo ya kuonekana, kwa sababu kilichokemewa kinadhihirika mwilini. Chochote ambacho kinakemewa kilicho kichafu lazima kidhihirike, lazima kionekane. Yaani mtu ambaye amekemewa kwa dhambi yoyote, aidha ya uasherati au ya kitu chochote, lazima mabadiliko yatabadilika na yatadhihirika katika mwili. Na ndivyo ilivyo Mkristo aliyempokea Yesu Kristo. Mkristo aliyempokea Yesu Kristo ni mtu ambaye anayetakiwa kuonekana mbele za watu wote ya kwamba amempokea Yesu Kristo. Lakini Wakristo wa siku ya leo wanaendekeza sana mambo ya duniani kuliko kuendekeza mambo ya kimungu. Mawazo yao yako duniani. Wengine wanakaa kabisa hata miaka 10, hata miezi 5, hata kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya Jumapili, hadi siku ya saba. Yaani wao bado tu ni yani ni mguu nje mguu ndani. Utawaona pale watakapokwenda kanisani, watakapoingia kanisani ndipo naona kwamba hawa ni Wakristo. Au katika maombi, katika wanapovaa kanzu ndipo wanasema hawa ni Wakristo. Lakini wanayoyatenda sirini ni mambo ambayo hayampendezi Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulimpokea Yesu Kristo. Bwana ndiye aliyetupenda, sio sisi tuliompenda. Yeye ndiye aliyetuita, akatuita tufanyike kuwa watoto wake. Na kama alituita tufanyike kuwa watoto wake, sasa sisi ambao tuliozaliwa kiroho, sio kimwili, tuliozaliwa kiroho, inabidi tuenende katika mambo ya rohoni na sio mambo ya mwilini, kwa sababu tukienenda katika mambo ya mwilini hatutakuwa wana wa Mungu. Watu wote ni watu wa Mungu kwa sababu waliumbwa na mtu huyu mmoja, waliumbwa na Mungu peke yake. Lakini sasa tulizaliwa upya, tukawa watu wa rohoni, tuko watu wa rohoni sasa hivi. Na ndiyo maana Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Yohana sura ya 4 na mstari wake wa 24, Mungu ni roho, na hao wanaomwabudu inawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Inawapasa kumwabudu katika roho na kweli wanaomwabudu Yesu Kristo, walioitwa, waliozaliwa mara ya pili, inabidi wamwabudu katika roho na kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini siku ya leo Wakristo hawamwabudu Mungu katika roho na kweli. Matendo yao hayadhihiriki kwa watu, na wengine wanajificha katika makanzu, lakini huku wanatenda dhambi. Mpendwa, nataka nikwambie kwamba badilika bado mapema, kwa sababu injili hii tunayohubiri au Kristo alitutoa sisi kuwa watumishi wake, wamoja kuwa manabii, wengine walimu, wengine wainjilisti, wengine wachungaji, wengine mitume, ni kwa sababu ya kulijenga kanisa. Ni kwa sababu ya kulijenga kanisa. Na kama wote walitwaliwa ni kwa sababu ya na sio kwamba wale ambao wameshapokea Yesu Kristo ndio wameshakuwa safi zaidi. Hapana, tunahimizana kwa neno, kwa sababu Mkristo ambaye atakayekosa neno la Mungu lazima ataanguka. Hakuna Mkristo ambaye anaweza akasimama anapokosa neno la Mungu. Vile vile ambavyo unavyohitaji chakula cha kimwili ndivyo unahitaji chakula cha kiroho. Na hicho chakula cha kiroho ndicho ambacho kitakachokufanya wewe unafika mbingu au unafika ng'ambo ya bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuimba kwako au kupiga ngoma kwako au kunena maneno au kusoma Biblia, unaweza ukawa hata na madigrii ya madigrii ya Biblia, lakini neno la Mungu liko chini kwako. Na ni nini sasa inatakiwa ufanyike? Uishi maisha matakatifu, maisha matakatifu yanayompendeza Yesu Kristo. Yaani ni kujitenga na maisha ya dhambi, kujitenga na uzinzi, kujitenga na uasherati, kujitenga na mambo yote machafu yasiyompendeza Yesu Kristo. Sio kukalia uko katika kanzu na uko mtenda dhambi. Sio unatoa sadaka yako na uko mtenda dhambi. Sadaka ya mtu mwovu ni chukizo mbele za Bwana. Wapenzi, angalieni ni jinsi gani mnavyoenenda na wokovu. Kumbukeni jinsi mlivyopotea na kumbukeni jinsi ambavyo mlivyopokea na jinsi mnavyoenenda. Mlipokea, mliitwa vizuri. Sasa jinsi ambavyo mlivyopokea vile, enendeni hivyo hivyo, wala msipinde. Ni neno hilo ambalo litakalowahimiza nyinyi. Pendeni sana kusikia neno la Mungu. Ishini sana maisha matakatifu. Hayo maisha matakatifu ndio itakayokufanya wewe Mungu anakukaribia. Mungu hatakukaribia ukiwa katika maisha ya dhambi. Uso wa Bwana unajitenga na wale ambao watendao maovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uso wa Bwana utajitenga kwa wale ambao wanaotenda maovu. Kwa nini sasa uso wa Bwana ujitenge kwako wewe? Uliitwa na Mungu, lakini sasa Mungu amekukimbia kwa sababu ya uovu. Acha dhambi zako, mrudie Mungu naye atakurudia. Acha maneno machafu, mawazo mabaya, ondoa. Tafuta Mungu, sio kumtafuta Mungu wa Mungu, sio kumtafuta Yesu Kristo kwa utani. Mtafute Yesu Kristo ambaye aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu. Achana na majipambo. Achana kuvalia mavazi sijui mamodo, madebedesha, viduku. Wakristo wengi wanaume wamekuwa hivyo sana, sijui ni kwa nini. Huo si Ukristo, huo si utakatifu. Utaenda jehanamu kwa sababu ya hicho kiduku chako. Utaenda jehanamu kwa sababu ya hizo modo zako na debe zako. Umekaa sana kanisani, lakini matendo yako haidhihiriki, haionekani kabisa mbele za Mungu kama wewe ni wa Mungu. Bwana Yesu aturumie sana. Bwana atusaidie sana kanisa. Ni vyema sana kuenenda katika njia za kimungu. Ni vyema sana kuenenda katika Ukristo. Ishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu. Penda ibada za kweli. Penda maombi. Fanya ibada za kweli zitakazompendeza Mungu. Bwana akasema yeyote atakayenifuata ni lazima afanye nini? Hajitwike msalaba wake. Pamoja na yote, yani ufuate chochote. Yani ukubali vyote. Watu watasema nini? Watu watakwambia nini? Kubali vyote. Katika shida, katika raha, katika mateso, shikamana na Yesu Kristo. Achana na dhambi zote, ubatili wote achana nao. Hivi upewe dunia yote nzima, halafu ukose ufalme wa mbinguni, una faida gani? Moto wa milele unakusubiri mpendwa. Kuna maisha baada ya haya.
Na hayo maisha hayo hautakufa tena, bali utaishi milele. Na ukitenda vyema hapa duniani utaishi milele katika ile Yerusalemu mpya. Na ukitenda vibaya hapa utaishi milele katika ule moto wa jehanamu, wewe na malaika na shetani na nabii wa uongo. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunawapenda kanisa, tunawahitaji. Mrudi kwa Yesu Kristo bado mapema, kwa sababu nyakati tulizo nazo ni nyakati mbaya. Hii wokovu unayosikia, ipo siku utaitafuta, utaikosa, utatamani utakatifu, utaukosa. Basi Mungu awasaidie sana, na Mungu awawezeshe mpate kuishi haya maisha ya utakatifu. Tunahesabiwa haki kwa neema ya Mungu, na tuliitwa kwa neema ya Mungu, si kwa sababu ya matendo yetu, wala sisi ni wazuri, wala sisi tuna vyeo, wala sisi tuna pesa, wala ni matajiri, ni maskini. Hakuna. Hakuna kwa sababu tuna mioyo mizuri, hakuna. Ni kwa neema ya Mungu. Na kama Mungu amekuita, nyenyekea, tii. Tii. Enenda katika njia za Kikristo, mpendeze Bwana, ishi maisha matakatifu. Bwana Yesu siwe sana. Naye Mungu hatakukaribia, hatakuongoza katika yote. Na ukiona moyo wako umepunguka kwa jambo fulani, au moyo wako unakupeleka kwa kitu ambacho hakileti utukufu mbele za Mungu, omba Bwana, atakusaidia, atakuwezesha. Basi Mungu hawabariki sana na Mungu awasaidie sana. Ninaitwa Mtumishi Salumu katika jina la Yesu Kristo. Amen.